Maana asubuhi alipita pale nyumbani, akapita kuniona, kaelekea huko kwenye vibarua barua vyake. Si unajua tena. Naona ujio wako utampiga tafu ndugu yako.
Usijali mama.
Karibu sana mwanangu.
Sasa mimi mama nataka nikupe 20,000.
Ha, mbona nyingi sasa baba? Nyingi babangu hizo.
Mama, naomba pokea. Tafadhali.
Asante baba.
Ah, mama pia na mimi nashukuru. Lakini pia mimi nitakuja kwa sahihi kwa sababu nimeshafika, lakini pia sina muda sana kukaa sana hapa, si unajua, lakini siku mbili tatu hizi nikipata nafasi nakuja mara moja, tunazungumza alafu
Mwanangu, Mungu akubariki, akuondolee usda, akutolee majicho mabaya, akufagilie njia, akufanyie wepesi kwenye utafutaji wako. Yaani mwanangu, Mungu akubariki sana. Hapa ulipotoa hapa, akuongezee maradufu. Mwanangu, inshallah.
Ah, mama unaongea sana jamani.
Hamna mwanangu. Haya.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi.
Haya.
Tuonana baadaye.
Haya baba.
Haya.
Haya, asante baba, asante.
Haya, shukrani.
Mungu akubariki baba.
Amina.
Mungu akuongezee ulipotoa mwanangu.
Shukrani.
Akufanyie wepesi kwenye mambo yako.
Haya.
Baba huyu jamani. Jamani yule mtoto. Mimi tu mama wa rafiki yake ananipa 20,000. Huyo mama yake sanampa mifogo. Yaani ukisikia raha ya kuzaa ndo hii. Hii ndo raha ya mtoto. Sio toto langu mimi hapa nakwambia. Wala sikumbuki mara ya mwisho alinipa shilingi 10,000 hii ya pamoja lini. Yule mtoto jamani, ingekuwa kama watoto wanabadilishana, mimi si ningebadilisha mimi nakwambia. Ningempa ile toto afu mimi nikamchukua huyu ndo mtoto. Ukisikia mtu mtoto ndo huyu. Kweli kulima sio kupata jamani eh. Wengi wanaungua na jua tu hawapati ndo kama mimi. Ngoja niweke mimi sije nikanyang'anywa, nakwambia watanikoma. Naenda kununua kuku. Nikipata kuku wangu nakwambia nachachandua leo, mdomo huu umeoza hivi namna hii kila siku. Yaani meno yamekuwa ya kijani utafikiri bendera ya chama. Nakwambia leo watanishangaa bika huyu katoa shilingi 10,000 sio kaiba wapi sijui, lazima wataongea sana. Lakini leo mimi na mimi nichachandue babu, na nitakula mpaka nishibe nishindwe kunyanyuka hadi lije katapila au gwedegwede lininyanyue. Kuzaa ndo huku babu.
Sasa hizi Mama Jumbe.
Hapa hakuna cha saizi wala nini. Mimi ninachotaka ni pesa yangu tu. Sina jambo jingine.
Mama Jumbe, mbona unakosa utu hivyo? Si nimekufuata mwenyewe? Au umefuata wewe?
Hiyo haijalishi. Mimi ninachotaka ni pesa tu. Basi.
Haina shida. Hii hapa mama.
Sasa mbona 5,000? Wakati ninakudai 10,000. Sikuelewi.
Majumbe. Najua unadai 10,000. Naomba uipokee hiyo kwanza. Naenda kupambana, nitaileta tu, haina shida. Iliyobaki.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nakupa siku hizi 3 tu. Nataka pesa yangu yote iliyobaki. Sitaki matatizo na wewe.
Haina shida, nimekuelewa. Na pia nashukuru hata kwa hiyo ulioipokea kwanza.
Nenda bwana eh. Haina shida, haina shida. Mtihani kweli kweli. Yaani pesa yangu mwenyewe, lakini jinsi ninavyoipambania utafikiria naomba msaada. Hapana kwa kweli. Na akimaliza hili deni, kama nitamkopesha chochote kile, labda sio mimi Mama Jumbe. Shenzi type wewe.
Yeah, I'm serious. Yaani yule mwanamke anajiona kama rurulaini yule. Jamaa yetu kila anachokitafuta anaenda kumkabidhi yule mwanamke.
Na isitoshe bosi anatembea na yule mwanamke. Yaani imekuwa kama mkasa wa bosi tu. Jamaa anampatia kazi nyingi, alafu anakuwa bize na yule mwanamke wake.
Nataka kuniambia kwamba Sambala ni chochote kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Aibu wapi? Na yule zumbukuku ulimwengu uko huu. Mimi inaniuma sana. Ameshindwa hata kwenda kufagilia makaburi ya babake mzazi kwa yule.
Manamba, wewe ni familia yangu. Wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Na pia naamini kwa kitu ambacho wewe unaniambia. Lakini mimi nitamsaidia Sambala, nitajua jinsi gani ya kumsaidia.
Hapo kwenye kumsaidia kwako, mimi naomba usinitaje. Kwa sababu pindi utaponitaja mimi, tambua nitakusaliti kama Yesu alivyosalitiwa na Yuda.
Amwenagwa, I'm a gentleman. Alafu nawe pia acha mambo yako. Sasa unaniambia habari za siri siri, wakati siri mbona mimi umeniambia? Kama ni siri si ungebaki nayo mwenyewe.
Hata mimi mwenyewe najishangaa, sijui umenilisha usembe mpaka nakuambia yote haya, au sijui umenifanyia nini ndugu yangu, maana sijielewelewi, najisikia tu nalosoka tu.
Manamba.
Bwana.
Basi sawa.
Ila umependeza sana. Hizo nguo ulizovaa zimekupendezesha zaidi, na mtu aliyovaa naye kapendeza sana. Ila naomba ungenisaidia japokuwa hela kidogo, ili niende kwa mama mtumwa nikanywe kiduchu gongo ya shilingi elfu kadhaa tu.
Napenda time za kuteleza.
Ya mselezi.
Kumekucha. Basi sawa, ngoja niingie kwenye gari alafu tunaishi.
Unateja.
Tata. Manamba.
Naam ndugu yangu.
Bwana ndugu yangu, ngoja kwanza hapa niangalie kitu kingine.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu.
Tuko pamoja.
Asante.
Manamba. Manamba.
Jagwa, unacheja sana.
Oje. Tata.
Malaika kama nyinyi ndio tunawataka duniani.
Limeisha hilo.
Mimi nimekwambia madera mawili. Sasa hili moja mimi la nini? Eh?
Ashibai mpenzi wangu, mambo mdogo mdogo. Leo nimekupa moja, baada ya muda kidogo nitakupa na jingine. Au utakuvaa yote mawili? Tunavaa moja moja mama.
Sasa kwa taarifa yako, hili dera mimi nalibeba, na kama tulivyokubaliana mimi na wewe, hakuna kitakachoendelea mpaka utakapotimiza ahadi yako. Mimi naondoka.
Ashibai mpenzi wangu, hebu kuwa na roho ya huruma basi. Hebu thamini changu kidogo ninachokipata. Na kama utashindwa kuthamini kitu kidogo mpenzi wangu, huwezi kuthamini kitu kikubwa utakachokipata. Nakupenda. Na mimi sipendi yote haya. Napambana kwa ajili yako mama. Si ndio? Ashibai, mimi nimekukumbuka. Naomba kidogo tu mama. Ni muda mrefu. Kweli. Ashibai.
Okay.
Okay. Kwa hiyo
Sikiza. Sawa. Tunafanya kwa makubaliano hapa. Nakupa kidogo tu. Kidogo. Ila mimi silali hapa leo. Sawa. Ndani ya dakika 10 huo umemaliza kila kitu.
haina shida. Dakika 10 zinanitosha kabisa. Yaani dakika 10 kwangu kama dakika 300. Ashibai, naahidi kuzifanya hizo dakika 10 ipasavyo. Unaweza kaniongeza zikawa 3000. Si ndio mama? Ashibai wangu.
Tulia basi, mbona sasa unataka kunani hivyo?
Tuko polisi mamangu.
Sasa si ndio usubiri.
Mimi ndo nilivua hivi. Nagwa. Nagwa.
Ah! Sambala.
Baba huyo.
Inakuwaje mzee? Ah, Sambala, mimi nipo rafiki yangu. Vipi, mbona uko katika situation kama hivyo, inakuwaje?
Unajua maisha yenyewe ndio haya haya. Unaweza kujiona una maisha magumu, kumbe kuna wengine wana maisha magumu kuliko wewe.
Sambala, nikwambie kitu. Mawazo hayasaidii kitu. Maisha mazuri ni wewe unavyojichagulia, lakini pia hata maisha mabaya ni wewe pia unavyotaka. Unajua kuzaliwa maskini ni kosa la wazazi wako, lakini hata kufa maskini pia hilo ni kosa lako blood.
Ukisema hivyo unakosea. Mimi naamini kabisa riziki anapanga Mwenyezi Mungu. Na mimi naamini labda wakati wangu bado hujafika bro.
No, no. Msipende kumsingizia Mungu kwenye mambo mengine ambayo hata Mungu hayamuhusu pia. Nataka nikuulize swali. Sambala, umeshawahi kulala kumuomba Mungu asubuhi ukaamka ukakuta pesa zimekaa kwenye meza?
Hapana.
Sasa kumbuka kwamba pesa inatafutwa. Alafu nimepata taarifa kuwa unateseka sana kimahusiano. Na mpenzi wako ndio anakutesa.
Umejuaje?
Sambala, look at me. Nitazame. Hivi kwa muonekano wako wewe, kuna mwanamke gani anaweza kukupenda pasi na kuwa na pesa? Kuna mtu gani anaweza kawekeza pesa yake kwako? Mazingira ya nyumba yenu hairuhusu kabisa wewe kumiliki pesa nyingi.
Unakuja kunichora, si ndio?
Ah, no, no, sina maana.
Hapana, hizo dharau bwana.
Hapana.
Hizo dharau bwana, na niache bwana, hizo dharau bwana.
Sikia. No, no, no. Sambala, Sambala. Sambala, Sambala.
Sasa kwa mimi na muonekano gani? Kwa mimi na muonekano wa ajabu, si ndio?
Hapana. Kitu ambacho nakwambia, tafuta sana pesa. Money is everything in the world. Pesa ndio kila kitu katika dunia. Ukiwa na pesa hakuna anayekudharau. Sasa basi, nataka Nikwambie kitu kimoja. Unahitaji pesa. Kuna njia mbili za kupata pesa. Nikupe samaki au nikupe ndoano ukavue.
Unamaanisha nini?
Wow. Nakupenda kwa sababu una akili sana. Ni mtu ambaye unaweza kudiscuss vitu kwa mara moja mara mbili. Unapoulizwa tu kitu una uwezo wa kudiscuss. Inamaanisha kwamba akili yako iko sawa, si ndio? Okay. Nikupe pesa ukatumie siku mbili tatu, au nikupe njia za kupata pesa ujikimu katika maisha yako na uwe tegemezi katika familia.
Mimi nachoomba unipe njia ili niweze kupata pesa, ili niwe tegemezi katika familia yangu.
Sambala. Mani. Sawa. Lakini toka sasa hivi nenda kwa bosi wako ukajue nguvu ya pesa ikoje.
Na bwana wewe unataka kunichekesha. Yaani nataka unirudishe tena kwa bosi tena, yule bosi ambaye ananibebesha kila siku matofali, michanga, manyanyaso, kebei, kwenda unirudishe kule tena. Ah, sasa bwana pesa naipataje katika mtindo huo sasa?
Sambala, wewe ni mwanaume. Alafu niangalie mimi mwanaume mwenzio kitu gani nakwambia. Toka nenda kwa bosi wako. Alafu baada ya kurudi nitafute tuweze kuzungumza. Asante. Nakukumbusha, nikupe samaki au nikupe ndoano?
Karibu.
Ashibai. Kumbe siku zote unanitesa kwa ajili ya bosi Mudi. Nimekukosea nini? Naomba uniambie nimekukosea nini?
Ushamaliza? Ushamaliza kupopatuka? Maana naona kama vile unanichafulia hali ya hewa humu ndani. Wewe unafikiri mimi nitakupenda wewe kwa kipi? Nipo kwa mwanaume anayestahili kuitwa mwanaume. Tunaelewana? Mimi kwa sasa hivi ninachojali ni pesa tu. Yaani hata nikimwona chizi ana fuko la pesa nitamfuata kwa sababu ana pesa. Nikimwona mbuzi na mapembe yake mee hivi, mimi tu kwa kuwa atakuwa na pesa nitamfuata. Sijui tunaelewana? Sasa wewe unataka mimi nikupende kwa sababu zipi? Huna hela.
Haina shida. Nilikuja kumuulizia bosi Mudi.
Hayupo, ameenda site.
Ashibai, mimi na akili sana. Najua unanifanyia yote hii kwa ajili mimi sina pesa. Lakini nilikuwa napambana kwa ajili yako. Ikafika tu mpaka nikagombana na mamangu kwa ajili yako Ashibai.
Mbona na mama wangu kwa ajili ya pesa? Sasa kama wewe hauna pesa mimi nitakupendea nini wewe kwa mfano? Katafute pesa.
Haina shida. Mimi naenda Ashibai. Lakini ni mwanamke mbaya sana. Haina shida. Haya maisha.
Kwenda maana mimi machozi yako yatanisaidia nini? Sasa unakuja kupiga piga kelele kwa mita kuingia wezi.
Sawa, usinitie mwizi. Haina shida.
Kila kuniita, mama yangu, mama yangu, mama yangu. Wewe kama una hela mimi wewe wa kazi gani kwenye maisha yangu?
Bwana vipi? Eh? Nini unaniletea rafiki yangu? Tunatishana na mawe maana yake nini? Wewe kama ulikuwa hutaki kazi ungesema. Kuliko mimi nakwenda site, site sikukuti. Na kuja hapa tunatishana na mawe. Hauna shida eh? Hauna njaa sasa hivi, si ndio?
Nashukuru sana bosi Mudi. Umenisaidia sana sana. Na umenipa kazi na kunisaidia vitu vingine.
Vitu vingine kama vipi?
Naomba unisikize kitu kimoja. Kuanzia leo sitaki kazi tena. Tafuta mtu mwingine. Ukifika nyumbani kwako utapata salamu zangu. Sambala. Sambala. Najua blaza, try it. Tamu. Uko poa. Sambala. Katika maisha unatakiwa kuwaza jana yako inakuwaje, ili ajue kesho yako inakuwaje. Unaishi katika formula gani ya maisha? Sometimes unaweza kuwa uko very normal, lakini kila mtu ajue kwamba wewe ni mtu wa design gani. You a struggler, you a traveler, wewe ni mpambanaji. Sasa ukiwa mpambanaji alafu unaingia vitani bunduki unaweka chini, it's different. Ha? Unahitaji pesa. Unataka pesa, si ndio?
Nimefanya kazi katika kipindi kigumu sana ili nipate pesa, lakini nimeambulia manyanyaso, kejeli, dharau. Na niko tayari kufanya chochote kile ili nipate pesa.
Are you serious?
Yes.
Sasa nikwambie kitu. Pesa ni vitu vingi sana. Pesa kuna vitu vitatu au vinne ambavyo inabidi uzingatie ili uweze kupata pesa. Cha kwanza, uwe na akili. Cha pili, kujituma katika pesa. Cha tatu, ujitoe katika pesa. Ndipo utajua thamani ya pesa. Pesa hii kile mama eti umelala ndani umeamka pesa inakuja. No. Hakuna mtu kama yule aliyefanikiwa hata mara moja. Swali langu la muhimu,
No. I'm sorry, sio kama nakucheka, no. Mcheko. Hapana, yes, you are my brother. Ila umepata pesa.
Sawa. Nakuamini. Niko tayari kufanya chochote kile. Naomba nipe mchongo wewe upate pesa.
Umepata pesa.
Rahisi hivyo.
Yeah, sure.
Cheers.
Shikamoo.
Shikamoo mama. Kwa hiyo hiyo salamu yako ndio umeona heshima, si ndio? Nakuuliza wewe, hiyo shikamoo inayotoka mdomoni ndio umeona heshima? Hayo mavazi yako peke yake hayo yanakuonyesha kabisa hata adabu kidogo huna.
Mama, mbona unaongea sana? Una matatizo gani?
Hujui eh?
Wewe ni mara yako ya kwanza kuniona nimevaa hivi?
Hujui ulichonifanya? Wewe ni mwanamke wewe. Utaingia leba na utajua uchungu. Utaumia kama ninavyoumia mimi. Sio unanifanyia hivyo mimi.
Haya, mimi nimekufanyia nini mama?
Unioni nilivyo, unioni. Niko sagara sozigwa. Unioni nilivyo.
Mbona una matatizo gani? Naona unataka uvae kama mimi.
Wewe koma, ishi hapo hapo, la nasuma kawe. Mimi naweza kuvaa utopolo kama huo? Sikiliza nikwambie wewe. Mimi hapa sieleweki, sijulikani mbele wala nyuma. Navaa hodi najifunika karibu kwa ajili yako wewe. Mwanangu unampotosha. Eh? Kwa nini unampotosha mwanangu?
Mimi nampotosha mtoto wako?
Wewe unamfilisi mwanangu wewe.
Ha.
Ha, unasoma.
Huyo mwanao ana kipi cha ziada?
Leo hiyo.
Hana lolote, hana mbele wala nyuma, na msitiri namweka mjini mimi yule.
Wewe hapa unamweka mjini?
Ndio.
Huna hata haya. Mwana harata mtoka pabaya, hujielewi wala hujijui. Hivyo nataka nikuulize, jiji hili la Makamba hili, kuna msichana gani kama wewe anaweza kakaa na mtu hajielewi, hana mbele hana nyuma, hajulikani mwanamke au mwanamume? Kwa hiyo anakaa na mwanamke mwenzio.
Wewe mama una matatizo gani? Unajua sikuelewi. Huyo mtoto wako mwenyewe hana lolote, nimeshakwambia. Yaani hajulikani wa kiume ama wa kike.
Wewe laana suma wewe mtoto wewe.
Na msitiri mtoto.
Wewe unaniletea mimi mambo ya dharau wewe. Mwanangu mimi anamaliza hela yake kwa ajili ya wewe. Muone hiyo minywele yote iliyoweka kichwani hiyo kama mikia ya pweza. Unafikiri wewe sola ya mwanangu hiyo? Leo mimi unanifanya poyoyo, sina akili. Eti mwanao hajulikani mbele wala nyuma, sijui mwanamke mwanamke. Wewe unaweza kukaa na mwanamke mwenzio wewe? Wewe mbona huna akili timamu wewe? Nakwambia hivi, dawa yako iko jikoni. Tutajua kama wewe na mimi nani mama. Shen.